Hey guys, acha tu nicheke juu enyewe Kenya sihami. Sasa watu wa Nakuru yani wamekaa hivyo wakaona haoni gavana wao, wakatupa petition kwa Trump, wakaambia Trump they have to deport their governor because wamemiss for almost 5 months hawajamuona. And the other day ulisikia wakisema ati mara amepewa maternity leave. Wakenya wakasema wanataka proof, waone mpaka mtoto. Sasa mpaka watu wa Nakuru wametoa petition to county government, wamewaambia within 2 weeks wa explain kwa nini gavana wao wa Nakuru hayuko kwa ofisi. Enyewe Kenya sihami. Kenya wanajuanga rights zao. Yaani sasa wametuma petition gavana wao wa Nakuru afanyiwe deportation to Nakuru na explain. Kenya sihami. We Kenya.
Ooh.
Moja kwa moja ndani ya barua kumfikia Trump. Hii ni wakazi wa mji wa Nakuru. Cheki maneno. Gavana wao ukipenda zaidi Honorable Susan Kihika
Oh, my dear sister.
alifika wakati wa maternity leave na akachukua leave yake moja kwa moja akaelekea hadi mjini kwa kina Donald Trump kwenyewe nyumbani kwao ndiko,
I Washington.
moja kwa moja hadi Washington DC akalanda na akabarikiwa na watoto.
Congratulations, mama.
Congratulations to her.
Oh, yeah.
Yeah, another kura has been added.
True, yeah.
Hizo ni kura.
Kwanza two.
Yeah, hizo ni kura mbili. Kidogo alikuwa achukue 90 days. Lakini sasa zinaenda miezi 5.
Usiekona nywele yake. Oh, yeah.
Watu wa Nakuru County wakaenda na kuandika barua. Dear Donald Trump. Trump, we are asking you to deport one lady who came there for maternity leave for 90 days. Now
Nĩarendekana.
it's 5 months. Why do we need him?
Why do you need her?
Yes, why do we need her?
Yes.
Because number one, she closed a hospital that has been there since 1906. We want you, please deport her, bring her back to Kenya. And we have a question to her. An elephant takes 2 years to give birth, and it does not take a maternity. Why her? Please deport her.
Ndipo
Hapo chini wanaandika mudanganye saa inafanya.
maratũma
Na maratoma.
Ngai wakwa.
Sasa tunangoja kutaendaje? Je, Trump atafikisha ripoti? Wanasema wanateseka na kiti ni vacant. Wanasema please, if she won't come back, please deport her for us.
Yes. Yes.
My people, Donald Trump amefanyiwa ile kitu na Wakenya. So watu wa Nakuru County, watu wa Las Vegas wameamua kuandikia Donald Trump barua adeport gavana wao kutoka USA. Imagine huyu mwanamke Susan Kihika alienda kuzalia USA akavocha mahospitali yote Kenya. And now it's 3 months down the line hajawahi onekana Kenya. Ako US funding a lavish lifestyle na taxpayers money. The other day you saw watu wa Nakuru wakilia. And now this woman is still there. Hata yani hajatingizika na hajafikiria kurudi. Mpaka hata jana niliona hii poster huko X, missing person. And these are the people you want to sustain in these seats.
Kuna watu wengine wanafaa kukua wa one term, waende nyumbani, waende kulima kama ni kulima ama wachunge mabiashara kama wamefungua. This is madness of the highest order. If we keep on tolerating hii, Kenya hakuna place tunaelekea. Look at gavana mkubwa ameenda for 3 months, akumbuki watu wake kabisa. I don't know the people entertaining this shit. Anyway, aluta, aluta, watu wa Nakuru, keep on the spirit. Msichoke. Barua kama hata kama itabidi email Trump arudishe huyo mwanamke Kenya.
Watu wa Las Vegas, mko aje? Mko best? Hata najua mko best. Juu hebu niulize nyinyi, mnawezaje kubali kukaa close to 6 months bila kwa hiyo na gavana wenu? Unajua hiyo ni kama kusema amri jeshi aende zile matua anapenda kwenda, alafu aende akae miezi 6 bila kuwahi rudi. Juu huyu gavana huko hivyo pande za Nakuru, kutoka vile ilifika November alisemanga ati ameenda maternity leave wapi, moja kwa moja mpaka nchi ya Amerika. Hata saa shida haiko yeye kuenda. Ile shida bigi yenye iko hapa hivi ni kwa nini waulize hii maternity leave inakuanga how long? Ni miezi 6 kweli? Juu huyu madam Januari aliandikanga barua January date 17 akaambia watu wa Nakuru ni aje mtulie, mimi ndakuja after wiki kadhaa. Hey, na ni kweli wale atakuja after wiki kadhaa. Juu sasa tuko karibu wiki 8 kutoka vile January date 17 ilikuwa. Sasa hiyo mtaa jana kumekuwa na maandamano mengine polite. Na hiyo maandamano nasema ni polite kwa sababu wale watu walikuwa wamepeleka petition huko hivyo kwa county assembly, wamesema that in 2 weeks time wasipopata an official statement ikielezea vizuri ako wapi Susan Kihika, na si ati ile saa ya kusema ati ako US. Juu hebu niulize nyinyi watu, mbona mnaweza chagua governor ama MP ama hata MCA alafu aende akae bila kurudi mtaa yake hata in 1 month? Tuseme for example watu wa Shamakhokho, Shinyalu, Funyula, ase MP wenu kama anaishi Karen, mkianza kucomplain ati huko hakuna stima, hakuna barabara, hakuna maji, kwani hiyo MP wenu anaweza akarelate kweli? Haizi akarelate. So I think kunafaa kukuwe na law yenye inasema ukichaguliwa mtaa yako, jaribu kufika hiyo mtaa yako at least once per month. Unajua tunapatianga Salasya mileage ni ati Salasya weekdays ako Kanairo na suti akizoza. Ikifika weekendi ako maeria huko huko hivyo Mumias East akishikisha na wasee huko akiwajuanga rada nini shida yenu. So mtu kama Salasya hayuko disconnected from the ground, lakini saa mtu kama Susan Kihika, mtu anaenda kuzalia US. I really wish zile services aliendea huko hivyo US ndio zenye anaweza kuja nazo apatie wale wamama wenye wanazaa huko hivyo pande za Nakuru. What do you mean ati miezi 6 mmekaa bila kuona gavana wenu? Lakini sasa
Akwende kabisa, akwende kabisa. Kwa hivyo wewe Gathuku nakwambia, na I hope anaona, na kama haoni mtoe clip mwenye anamjua amtumie, amwambie mimi hauwezi nitisha my friend, hauwezi nitisha. Hata ukinunua hawa wananchi bado wataendelea, na wewe ni takataka. Hauwezi kuja hapa Nakuru ufikirie utafanya venye unataka. Na kama kazi yako ni kuchukua orders from above, my friend, there is a day that will come and you will have to answer for your actions. Na siku moja utaenda mpaka ICC. Shetani ashindwe. Takataka ya mtu.